Tujikite katika kuelezea mazuri ya taasisi zetu. Tusisubiri press conferences za kwenda kukanusha mabaya ya taasisi zetu. Moja ya kazi kubwa ni kupropagate mambo mazuri ya taasisi tunazofanyia kazi. Nimetoa mfano wa UTT hapa. Ingezungumzwa zungumzwa mara nyingi, ikarudiwa rudiwa, nani asingeweza kujiunga na UTT? Nani hataki maisha yake ya uzeeni yawe salama? Lakini sisemi na walaumu UTT au idara yao ya nini haifanyi kazi. Nimetolea mfano kwa sababu ndio mada niloisikia hapa, lakini natoa kwa mfano wa jumla kwamba jambo linatakiwa lizungumzwe, lizungumzwe, lirudiwe, na platform tunazo. Kwa mfano, wewe ni afisa habari wa labda Wizara ya Ujenzi, hebu katika kipindi cha miaka 5 iliyokwisha, miradi mingapi serikali imewekeza kwenye ujenzi wa mabarabara, tena mingine kwa fedha zetu wenyewe? Tunasubiri mpaka wakati wa kampeni za uchaguzi ndio tunaanza kutoa machapisho. Lakini ninavyofahamu mimi, barabara kwa mfano ya kutoka, natolea mfano Biharamulo kwenda Bukoba mjini imeisha. Wajibu wa maafisa uhusiano na watu ambao wanahusika wanakwenda site, wanawaeleza faida za ile barabara. Wananchi wale, hata ikija sumu mbaya kwamba hapa kuna shida hii na hii na hii, wakikumbuka ule mradi wa barabara hawezi tena kusema. Juzi nilikuwa Sikonge, kuna barabara imejengwa kutoka Tabora kwenda kule Sikonge ya lami, miaka 6 5 nyuma nilipita, haipo ile barabara, na wala sikujua kama ishajengwa. Maana nilikuwa nafikiria naenda Sikonge, kwa hiyo nitakaa kwenye rough road kilo, nafika nakuta mpaka nafika lami tu, hakuna hata kipande cha rough road. Sisi kwenye mpira kwa mfano, mimi nimetoka Simba nimekwenda Yanga, nikawaambia watu wa Yanga shida moja niliyoiona huku kwenu wakati niko Simba, nasubiri kulalamika kwamba mara TFF wanatuonea, mara bodiyaligi wanatuonea, Simba wanapendelewa. Mkiweka hiyo mentality viongozi, inaingia mpaka kwa washabiki. Badala ya kuwa club, yani giant club, sasa mnakuwa club ya kulalamika lalamika. Tuondoe hii concept kwanza. Sisi ni club kubwa kama wao, lazima wao ndo sasa waanze kulalamika, na nimeitengeneza na nitaitengeneza kweli kweli. Baada ya muda mchache mtasikia Simba wana complain. Najua mimi namna ya kuifix hiyo vizuri tu. Wataanza wao kulalamika. Lakini yani lazima wewe afisa uhusiano lazima utengeneze taasisi yako kwamba iwenyewe ndio inapeleka, sio inasubiri kushambuliwa alafu wewe kazi yako kujibu. Kujibu ni kazi kweli. Yaani wewe ibua, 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 kaa una create. Hapa sisi wizarani tumefanya kazi hii, au kwenye kampuni yetu tume create jambo hili na hili, nini tupeleke kwa watu ambao lina faida kwa jamii.